إنما الأعمال بالنيات.
Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila Muislamu na kila muumini ni lazima kumshukuru Mwenyezi Mungu kila saa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa ametupatia neema nyingi sana. Hizi neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia sisi, hakuna zaidi ila kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhamdulillah ala kulli hal. Na inatosha kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lau kama nyinyi mkijaribu kuhesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hamwezi kuhesabu. Hakuna mizani, hakuna miqyas, hakuna kipimo ya kuhesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema al-Islam, neema al-iman, neema ya afya, neema ya watoto, neema ya amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu kuti yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya biadhabiriha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yeyote miongoni mwenu nyinyi akiamka katika amani, kama sisi tuko katika amani hapo, muafan fi jasadihi, mwili wake uko na afya, ameamka katika afya, indahu kutu yaumihi, ana chakula chake cha siku moja, kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Umekula asubuhi, umekula saa 7, umekula jioni, basi Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu amekupatia kila kitu katika mikono yako, walillahi alhamd. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiyo. Na baada ya hapo, ndugu zangu katika imani, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada. Akthar almuslimin muslimun ghafil, Waislamu wengi wameghafilika sana na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibada adhim, ibada as-salatu ala nabi ni qurba ila Allah, kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusamehewa madhambi, kupandishwa daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, baada ya hapo maudhui yetu, unwan ya muhadhara ni almuhbitat al-a'mal, mambo ambayo inaharibu amalu salih. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, nyinyi Waislamu, fuateni Mwenyezi Mungu, mtiini Mwenyezi Mungu na mumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala msiharibu amali zenu. Bimaana ukifanya amali njema inaweza ikaharibika. Unaweza ukaswali ukatoka sala yako ikaharibika. Unaweza ukafunga saumu yako ikaharibika. Allah anasema msiharibu amali zenu. Alhadith an amalu salih hadithun jalil, mazungumzo kuhusiana na amali njema ni mazungumzo mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala haangalii wingi wa amali zako, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia vipi utaweza kuhifadhi amali yako. Amal salih ndiyo thamara, ndiyo matunda ya imani. Ukiwa unafanya amali nyingi njema, ndiyo kipimo ya imani yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza na ametueleza vipi ya kuhifadhi amali zetu. Inshallah katika muhadhara huu tutazungumzia zile nukta, asbab ambazo inaharibu amali zetu. Inaharibu amali zetu kwa kupunguza thawabu au kwa kuharibu amali yako bilkullia kabisa. Hii jambo ya kuharibikiwa na amal ni jambo wale wema salafu na salih walikuwa wanaogopa, yakhafun min butlan al-a'mal. Anasema Ibn Aba Mulaika. Aba Mulaika ni tabi'in, alikuwa ni mwanafunzi wa sahaba. Aba Mulaika anasema adraktu 30 min ashabi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Aba Mulaika ni mwanafunzi wa masahaba tabi'i jalil. Anasema nimekutana na masahaba zake Mtume 30. Ndani yake amekutana Sa'd bin Abi Waqqas, akakutana na Ali bin Abi Talib, hao ni ashara al-mubashirin bil janna. Amekutana na Aisha, amekutana na Abu Huraira. Anasema hao wote kulluhum yakhafuna ala an-nifaq, hao wote masahaba wanaogopa Mwenyezi Mungu asije akakataa amali zao. Allahu akbar. Ashara al-mubashirin bil janna, Sa'd wa Ali yakhaf, anaogopa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, akasema amali zenu zote ni habaa manthura. Ndio Allah Aisha siku moja radhiallahu anha ambia Rasulullah, yani vipi yani hawa watu, ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusiana na wale watu ambao siku ya Kiyama watakuja na amali njema, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataa amali zao. Hii ni jambo la hatari. Wewe uswali, ufunge, uhiji, utoe sadaka, utoe zaka, ufanye umra, kisha yauma alqiyama unakuja kutaka thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakuambia amali zako zote tumezikataa fi dunia. Hauoni kuna hatari? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo tunafanya sisi Waislamu bila kujua au kwa kujua, inaharibu amali zetu. Yaani ikawa wewe umeamka usiku qiyamul layl, ukasali qiyamul layl, ukasali salatu al-fajr katika jamaa, ukasoma Qur'ani, ukasali adh-dhuhr, ukasali al-asr, baada salatu al-asr ukafanya jambo ama ukasema jambo, ikaharibu amali yako yote bila wewe kujua. Kwa hiyo ni hatari ndugu zangu katika imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi tusije tukaharibu amali zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonya kwamba tunaweza kuharibu amali zetu. Sasa ikiwa amali zetu zitaharibika, ni mambo gani ambayo yanaweza kuharibu amali ya Muislamu? Takwenda mbio mbio, ni nukta nyingi. Nukta ya kwanza ambayo inaharibu amali ya Muislamu ni al-ishraku billah, shirk. Shirk inaharibu amal ya mwanadamu bilkulliya, yote inamaliza. Na shirk ndio maulama wanasema laisa dhambu ba'da shirk, hakuna dhambi baada shirk. Allah subhanahu wa ta'ala hatosamehea mtu ambaye amekufa katika ushirikina. Allah hatomsamehe, bal Allah anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Shirk, ukikufa katika ushirikina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakusamehe madhambi yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi, ana aghna ash-shuraka'i an shirk, mimi Mwenyezi Mungu anasema ni mkwasi, nimejitosheleza. Mwenyezi Mungu amejitosheleza, hana haja ya kuwa na mtu au kiumbe au mshirika katika mulku yake. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hasha lillah, kwamba mtume anaweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Allah anamwambia kwa maneno makali, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia nini kuhusiana na shirki? Ambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walakad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Mtume anaambiwa sallallahu alaihi wasallam na Allah, walakad uhiya ilaik, tumekupatia sisi ufunuo, tumekuteremshia risala, tumekuteremshia Qur'ani, tumekuteremshia mawaidha kama wale mitume waliotangulia Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wameamini la in ashrakta, la wewe Muhammad ukimshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo moja tu, la yahbatanna amaluk, tutaharibu amali yako yote wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shirk inaharibu amali zetu. Na leo angalia ulimwengu, bilioni 6-7 ya wanadamu, bilioni 6 au 7 yushrikuna billah, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bilioni 1 ndio Waislamu, na katika hao Waislamu kuna wale wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanaswali msikitini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wakitoka wanakwenda fil qubur, yad'una al-qubur, wanaomba makaburi, wanaomba mawalii, wanaweka ile hirizi, wanafunga hirizi hapa, sijui kwa lugha yenu hirizi ni nini? Hersiki, wanafunga hapa kwa kiuno, kwa mkono. Shirki.
Hii ni ishraku billah. Shirk inakutoa katika Uislamu. Shirk yawm alqiyama Allah la yuqbal. Hata ukiwa wewe unafanya nini, unasaidia yatima, unalisha sijui nini, unafanya kila kitu, lakini ukikufa unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah la yakbal, Allah hakubali amali yako. Kwa hiyo shirk ndio a'zam asbab li buhtan al-a'mal. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuchunge sana masala ya shirk. Ukienda katika ulimwengu wa Kiislamu, angalia sehemu fulani tofauti tofauti za Waislamu, utapata Waislamu wanaswali msikitini, kuna kaburi wanakwenda kuomba, wanafanya istighatha na alqubur. Mtu amekufa anamwambia ya fulani, na kuomba mwambie Mwenyezi Mungu, mimi niko na shida, siko na watoto. Yote hii yote ni shirki. Au wanafanya tawafu katika kaburi. Hamjaona katika ulimwengu wa Kiislamu hii? Na ni Waislamu wengine wanamwabudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wanaabudu malaika, malakul muqarrab au nabii mursal. Hii yote ishrak billah inaharibu amali zetu. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo inaharibu amali zetu au inapunguza thawabu ni alkarahia bima anzala Allah, mtu kuchukia amri za Mwenyezi Mungu. Allah ametuamrisha nini? As-sala. Unasali lakini ndani ya moyo wako karihan, unachukia. Wallahi mtu anaswali hapa anataka swala amalize atoke. Akishaswali anatoka mbio, utafikiria ameshika makaa ya moto. Sala anaswali roho yake ipendi. Anakuja kuswali msikitini kwa sababu iko mtu anamdai pesa. Huyo mtu hawezi kumpata isipokuwa ndani ya msikiti. Anafunga Ramadhani lakini anachukia Ramadhani. Hamjaona Waislamu? Wallahi katika sehemu tunayotoka sisi yuko jamaa, mnajua ile timetable ya Ramadhani. Si mshaona kwa msikiti ile watu wanapewa. Unaona watu wanagombania. Watu wengine wanachukua ile kitu sio kwa sababu ya Ramadhani. Anachukua ile timetable anaibandika kwa ukuta mlango yake akiingia. Alafu amenunua kalamu nyekundu ameweka hapo. Akifunga siku ya kwanza sema alhamdulillah 29 days imebaki sasa, anaweka X. Hapendi kufunga yeye. Kila siku Ramadhani kisha anataka Ramadhani ishe. Kwa sababu hapendi Ramadhani. Anaswali huku hapendi, anatoa sadaka huku anachukia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Wao kama walivyokuwa wanachukia amri za Mwenyezi Mungu, wakifanya Mwenyezi Mungu anakataa amali yao. Vipi unaswali na unachukia? Vipi wewe unafunga na unachukia? Angalia saum, ile faida ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka. Mtume anasema man sama yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwepusha uso wake minan nar 70 kharifan, miaka 70, yawm wahid. Mtume anasema man sama Ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yani fadhaili ya saum ni nyingi sana, lakini mtu anafunga lakini anachukia. Kwa nini? Kwa sababu saum imekuja kufunga maasi yake. Mtu anafunga Ramadhani, anaambia mwanamke ule hawara wake, girlfriend wake, Ramadhani imeanza, tutaonana baada gani? Siku ya Idi. Kwa sababu Ramadhani imekuja kufunga ile maasi yake. Mwenye kukula miraa, mwenye kulewa, mwenye kuzini, Ramadhani ikikuja hafurahi, kwa sababu Ramadhani inamkatisia, inazuia maasi yake. Kwa hiyo anafunga yeye, lakini anataka Ramadhani ishe arudie mambo yake. Anaswali karihan, hana budi. Ukifanya ibada kama hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa amali yako. Lazima uswali, ufunge kwa mahaba na khushu na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekupa neema ngapi? Wewe kuja kuswali dakika 5 unaona ni kazi kubwa. Wewe kufunga masaa 11 au masaa 12 unaona ni kazi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupatia ujira. Kwa yoyote anayefanya amalu salih na anachukia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa amali ile. Hiyo nukta ya pili. Nukta ya tatu ambaye inaharibu amali zetu ni maradhi ambayo ni saratan, kansa katika ummatu Muhammad. Maradhi gani? Arriya. Riya mnajua maana yake? Na anajua riya maana yake?
Kujionesha. Barakallahu fik. Unafanya amali njema ili watu wakuone, sawa. Unatoa sadaka ili watu wakuone, unafanya amali nzuri ili watu wakusifu. Na naam, wanadamu watakusifu. Jaa fi sahih Muslim, imekuja katika sahih Muslim, awwal ma yuqda alayhi, watu wa kwanza kabisa Mwenyezi Mungu atawahukumu yaum alqiyama thalatha, watu watatu. Wa kwanza ni mtu ambaye alikuwa ni qari alquran, wa fi riwaya kana alim, ni msomi wa dini. Yaum alqiyama, maana alhadith, Mtume Allah atamuuliza, ya fulan, ya abd, ulifanya nini duniani? Atasema, ya Rabb, mimi nilikuwa nafundisha watu Qur'ani, nilikuwa nafundisha watu dini. Hadithi ya Abu Huraira, nilikuwa nafanya kwa sababu ya kutafuta ridha yako Allah subhanahu wa ta'ala. Amefundisha Qur'ani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allam alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye amejifunza Qur'an na akawafunza wengine. Ahlul Qur'an hum ahlullah wa khasatu, watu wa Qur'ani ni watu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ahlul Qur'an indahum darajat yawm alqiyama, watakuwa na daraja yawm alqiyama. Kila aya anayesoma ni daraja daraja, yartaqi wayartafi, wanapanda juu siku ya Kiyama. Qur'ani na daraja yawm alqiyama, ahlullah, watu special wa Mwenyezi Mungu. Lakini huyu alisoma Qur'ani na akafundisha Qur'ani, lakini Allah yawm alqiyama anamuuliza, ya abd, ulifanya nini? Ambia, ya Rabb, nilifundisha Qur'ani. Allah anamwambia subhanahu wa ta'ala, kadhabt, umesema uongo wewe. Uliwafundisha watu Qur'ani ili wakusifu, waseme fulani ni qari. Ulikuwa ukisalisha watu tarawih, wanalia watu, sauti jamii, watu wakisikia sauti yako wanalia. Unachukuliwa msikiti huu unapelekwa msikiti mwingine, unachukuliwa kwenda kuswalisha kwa sauti yako, lakini ndani ya moyo wako ulikuwa hufanyi kwa ajili ya Allah, unafanya kwa sababu watu wakusifu. Yauma alqiyama Allah anajua fi sudur, ndani ya moyo wako anasema wewe ulikuwa ni mwongo, ulikuwa unafanya ili watu wakusifu. Wa bilmunasab, hii masala ya kujionesha, yaum min alayam, miaka ya nyuma, mmoja katika mashekhe zetu anatuambia alikuja jamaa moja masjid, fi almasjid wakati salat almaghrib, siku ya Jumatatu, amechelewa salatu almaghrib, ameingia watu wanatoka, yeye akaingia akafunga salatu almaghrib, akaswali salatu almaghrib bisautin jamil, sauti yake nzuri sana. Kuna watu walikuwa wamekaa wanafanya adhkar, wanasoma Qur'an, wengine wamekaa msikitini. Alipomaliza kuswali, baadhi ya watu wakamfuata na Sheikh, mashaallah, sauti yako nzuri, khasha, sauti yenye inaleta khushu, inatukumbusha wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu jamaa kwa sababu ana maradhi ya riya, akawaambia wale jamaa, wacha kuswali, hata leo nilikuwa nimefunga mimi. Amefunga. Nani amekuuliza kuhusu saumu? Yaani ameswali lakini wacha hiyo, hata leo nilikuwa kwenye saumu. Mwingine unakutana naye mchana, macho red, nyekundu, amechoka, taaban. Sheikh, nini bwana, mbona huyu hujalala vizuri, mgonjwa? Hapana bwana, qiyamul layl bwana, nilikuwa qiyamul layl jana mimi. Anajisifu. Wallahi mimi mwenyewe nishakutana mtu. Yaani yeye anajifanya taaban mbele yako, anataka umuulize, Sheikh, mbona uko hivi? Ah, wallahi usifanye mchezo, qiyamul layl, qiyamul layl. Sasa qiyamul layl sir bainaka wa baina Allah, munajat fi al-layl, fi jawf al-layl. Hakuna sala inamfundisha mtu ikhlas kama qiyamul layl. Qum lillah, simama usiku, hakuna anayejua, wewe na Mola wako. Sababu hii swala kuwa ni nzito na ni nzuri na ina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu ni kwa sababu haina ria. Lakini kuna watu anataka ujue kwamba yeye swali swala usiku, kwa mimi bana naona macho hii, mimi bana qiyamul layl bana, inani kila siku naswali ni qiyamul layl. Sasa hii ni siri yako na Mola wako. Na kwa sababu ana maradhi ya nini? Ya ria. Na ria Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifananisha na shirki. Anasema mfano wa ria ni shirku al-asghar. Shirku al-asghar mfano wake Mtume anasema ni dabibatul naml as-sauda fi sakhrati as-sauda fi lailati dhalma. Mfano wa shirki saghir ndogo ni mfano wa mdudu chungu, sasa kwa kilugha hii atuti tuti nyeusi juu ya mawe nyeusi usiku, unaweza ona tuti? Unaweza iona? Ndio mfano wa shirki hiyo.
Nimepata tuti, nimeshika hiyo, alhamdulillah. Sasa nani anaona hiyo? Hakuna anaweza ona. Sasa ndio mfano wa shirku al-asghar ambaye leo watu wanafanya, hawataki, hawajui kwa wanaharibu amali yao. Amali kama hii Mwenyezi Mungu hataki. Allah anataka amali yako iwe ni khalisan liwajhi Allah. Huyo ni wa kwanza. Mtu wa pili, yuqdha yawm al-qiyama rajulun mujahidun fi sabilillah, mtu amepigana jihad. Jihad mnajua thawabu yake dhirwatu sanami, ni daraja ya juu katika ibada zote. Huyu mujahid amepigana fi dunia. Mwenyezi Mungu yawm al-qiyama anamuita, anamuuliza, anaambia Rabb, e abdi, umefanya nini fi dunia? Anaambia Rabb, nimepigana jihadu fi sabilillah, iwe kalima yako iwe ni ulia na kufru iwe sufru. Na mnajua fadhila jihad, jihad mujahidu fi sabilillah akifariki, akifa, hapati adhabu al-qabr, fitna adhabu al-qabr hapati. Akiwa ndani ya kaburi hakuna adhabu al-qabr, na anapewa shafaa ya watu 70 katika ahli. Mujahid anapatiwa free pass ya kuingiza aljanna watu 70, baba yake, mama yake, ndugu yake, mjomba yake, shangazi yake, marafiki, watu 70 anawaingiza bure aljanna. Huyu mujahidu fi sabilillah anapewa taj يوم القiyama. Ile taj iko na lulu na almasi. Unajua lulu, pearls kwa lugha ya Kizungu, kwa lugha yetu inaitwaje? Lulu, dipsi, dipsi. يوم القiyama hiyo dipsi moja, lulu moja, khairu min ad-dunya wa ma fiha. Huyu mujahidu fi sabilillah anapewa 70 min hur al-ain. Allah subhanahu wa ta'ala anampatia neema nyingi sana mujahidu fi sabilillah. Lakini huyu amepigana fi sabilillah, ibada yake ni adhim, lakini inakuwa ni habaa manthura yawm al-qiyama. Anaulizwa na Mwenyezi Mungu, ya abd madha fa'alta fi dunya? Ya jahadtu fi sabilika ya Rabb, nimepigana katika njia yako. Allah anaambia kadhabt, umesema uongo wewe. Allahu akbar. Jihad ya Rabb, nimemtoa. Mtu anaweza toa mali, anaweza toa gari, anaweza toa, lakini mtu kutoa roho yake kwa ajili ya Allah, hadha shay ghali, hii ni kitu ghali, au sio bwana? Lakini siku ya kiyama, kwa sababu haikufanywa kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anakataa, anapata hasara. Anaamrisha malaika, chukueni huyu mujahid mrongo, mtupe katika moto wa jahannam, wa iyadhu billah. Mtu wa tatu ni rajul kana yunfiq fi dunya, anatoa sadaqa, anajenga msikiti, anasaidia mayatima, anasaidia maarmala. Armala wanahitaji kwa lugha yetu armala, wale ambaye wajane, armala vile Erob, Tarob, Karob, wale bibi bwana wake amekufa, amesaidia hao, amesaidia mayatima wa hakadha. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia yawm al-qiyama, ya abdu, umefanya nini wewe? Anasema nimefanya khairi, nimesaidia hawa na hawa. Allah anamwambia kadhabt, umesema uongo wewe. Ulifanya ili watu wakusifu, fulani karim, fulani mashaallah. Hawezi kutoa sadaka mpaka aite watu ya media, social media, piga picha bwana. Siona kwenye TV anaita watu, anatoa sadaka yake watu wamuone, anatoa anajenga kila kitu anataka kufanya watu wamuone. Na leo mnaona social media, amali njema nyingi watu wanaweka katika vitu zingine, sio lazima anaweka. Kuna mambo labda ya umma unaweza weka, lakini mambo ya binafsi, umetoa sadaka, umeenda mahali ya mayatima, unawashika kichwa, umeleta peremende, piga picha, piga. Unaona mimi nasaidia mayatima. Mtume anasema kafil yatim ana wa kafil yatim hatain fil janna. Unaona hii amali kama hii Mwenyezi Mungu anakataa. Wallahi nakumbuka Masjid Al-Jami' fi Nairobi miaka ya nyuma sana, ilikuwa يوم الجمعة wal khatib yakhtub, na khatib anatoa khutba, na wale vijana wameshika kilemba wanachangisha msaada. Fajaa rajul, akaja jamaa moja min aksa almasjid, mwisho kwa amekuja jamaa amevaa suti three piece. Wale vijana wanachangisha pesa laini hii na laini ile, yeye ametoka huko mahali ya kutawadha nyuma ya msikiti, akafanya hivi. Wale vijana walipomwona jamaa smart amevaa tai na suti, wakajua jamaa na pesa, kila mmoja wakaacha kuchangisha zile line, wakaruka wakamfuata yeye. Sisi badala ya kuangalia khutba tumegeuza shingo, tunaangalia utajiri atatoa pesa ngapi.
Hakuna mna mwana khutba tena. Ashaleta waswas katika khutba. Sasa subhanallah, watu walipofika kila mmoja anamwangalia. Vijana walipofika pale kila mmoja ameweka kilemba hivi. Huyu jamaa aliingia kwenye koti yake, wallahi tulikuwa na ngoja atatoa mabunda na maburungutu. Hii sasa hii itabidi ueleze bundles ya pesa. Kiswahili mna tunaita kwa Kiswahili nini? Bunda na maburungutu. Sasa bundles yani. Akashika, tulikuwa na ngojea atoe hiyo, wallahi hakutoa hiyo. Alitoa shilingi 100. Shilingi 100 akaingiza ndani, anatafuta change. Akatoa 50, akabaki na 50. Lakini ile message imefika, watu wote wamemwona ametoa. Maradhi ya riya katika nchi ya Saudi Arabia, Sheikh Muhammad Al-Arifi, Mwenyezi Mungu amhifadhi, anatoa kisa. Anasema kulikuja vijana wa da'wa kwa tajiri mmoja, wakamwambia bwana, tunataka utusaidie, kuna zile vitabu Husnu Muslim, najua Husnu Muslim, wanataka kutoa sadaka, yani waitoe tauziat, yani majana bure. Yule tajiri akawauliza ni pesa ngapi itatosha, wakamweleza kiasi fulani ya pesa. Bas wale vijana akamwambia utatupatia, sasa nitawapatia nusu, mchapishe nusu, mkishamaliza muniletee nizione, ikiwa ni nzuri nitawapatia pesa nusu. Mashallah, wale vijana wa da'wa wakaenda kwa wale publisher wa vitabu, wale wenye kuprint vitabu, wakaambia tutengenezee vitabu ya Husn Muslim kopi kadhaa, pesa mukaddima ndio hii advance. Wakatengeza ule mwenye kuandika vitabu, mwenye kuchapisha, akauliza niandike jina ya nani, nani amechapisha vitabu? Wakasema andika Alfaqiru ila Allah, maskini wa Mungu amechapisha vitabu. Wanaficha amali ya yule jamani iwe ni khalisan, wasimtangaze kwa watu, iwe ni siri yeye na Mola wake. Basi ile vitabu ilivyotoka wakampelekea yule tajiri, wakamwambia angalia vitabu vimetoka. Yule tajiri akaangalia, sema mashallah, vitabu vizuri. Akafungua mahali nani amesponsor kitabu, imeandikwa Alfaqiru ila Allah, maskini wa Mungu. Yule tajiri alikasirika sana, mimi maskini wa Mungu? Akaambia sote mafukara kwa Mwenyezi Mungu, na sisi tumeona hakuna haja ya kuweka jina yako kwa sababu ya ria. Akasema hapana, andika Sheikh fulani Muhsin si nani, yote andika hiyo, kabila yangu ndio imetoa kitu. Sasa hii yote yani wewe unafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya watu. Sasa wale vijana kwa sababu waliwaambia hata wapatie pesa, ikabidi wakubali, wakaenda wakaandika jina yake, kisha zikachapishwa. Angalia amali kama hii inaharibika kwa sababu ya ria. Hii hatari ndugu zangu. Kwa hiyo tuchunge sana, tufanye mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi Ibn Abbas radhiallahu anhu kana yasum fi an-nahar wa yaqumu al-layl, na watu hawajui alikuwa anafanya nini Ibn Abbas fi an-nahar, fi sawmihi, katika saumu yake ya mchana, yakhudhu samli, anachukua samli, mafuta samli, unajua samli, samli tu, samli inaitwaje? Mafuta anaweka kwa mdomo hapa, dada anaweka hapa. Kwa nini? Watu wafikie hajafunga, watu wasijue kama amefunga, anaficha saumu yake. Leo sisi tukifunga unapararisha mdomo, unakaa taabani hivi. Shekhe nini bwana? Saumu bwana. Zamani sisi kule Nairobi tukifunga, kutana na Waislamu wanakuja, shehe, Waislamu poleni kwa saumu. Mtu anakuambia pole kwa saumu. Anambia tushapoa bana, tafanya nini bana? Tumeshapoa. Yaani kama vile saumu ni adhabu. Sasa wengine wanataka ujue amefunga. Huyu Ibn Abbas anafunika mdomo yake na samli, usijue kama amefunga. Wengine yabkuna min khashyati llah, wanalia wakisikia ayat, mtu akimwangalia anasema ma ashaddu zukam, mimi niko na mafua bwana, kumbe si mafua. Yabki, analia kwa sababu min khashyati llah. Watu wako wanafanya mambo wanaficha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi tunataka tuoneshe mambo yao. Sadaka tunataka tuoneshe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sadaqatu sirr tutfi ghadab rabbi, sadaka ya siri inazuia nini? Ghadhabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuwa mkweli, kuwa na amali yako ya siri unaificha kwa ajili ya Allah, ndio ukiomba ukifanya tawassul, naambia Rabb, yawm min al-ayyam nilipatia maskini shilingi 100, hakuna alikuwa naona, naomba ya Rabbu nisaidie. Unafanya tawassul na amali yako salih. Umeingia msikitini hakuna anakuona, shika soma Qur'an, nyumbani fi jawfi al-layl. Kuwa na amali zako za siri. Hizi amali za siri zina kima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio wema walikuwa wanafanya hivyo. Baadhi الناس, baadhi salaf kana yaqumuna al-layl, Wanaswali usiku, hata bibi yake analala kitanda moja na hajui. Hajui. Analala, anaamka, anafunika bibi yake vizuri, alale, anamfunika vizuri, asijue. Yasalli fi layl. Leo sisi tukiswali tunataka watoto wajue. Tukilisha maskini tunataka watu wajue. Tukifanya, mimi kila siku nasoma juzu 5 bwana. Kama min babi tashjii ni sawa, kama unataka watu wafanye bidii, lakini wengine ni sifa. Mimi nasoma juzu 5, nasoma, nafunga Daud, na mimi nalisha maskini. Hii yote tutakuja kuona kuna mambo mengine nitataja mbele, mtashangaa. Kwa hiyo nukta ya ngapi? Ya kwanza ni gani? Vijana, shirki. Ya pili? La. Ya pili karahia bima anzala Allah, kuchukia ile mambo aliyofundisha. Ya tatu ria. Ya nne hatujafika nne. Ya nne ni alminna. Unajua alminna? Alminna ni wewe kumsaidia mtu kisha kukumbusha, kueleza watu nimesaidia huyu. Hiyo ndio alminna. Mtu anakuja kwako anakuambia, Sheikh nisaidie, niko na shida, mtoto wangu hajaenda shule, amekaa nyumbani, wewe ndugu yangu nakuona mtu mzuri, tunaswali msikitini pamoja, nisaidie. Unaambia kuna shida, nakusa ngapi? Pesa kadhaa, shika. Alafu unamngoja yaumul jumaa anatoka msikitini mbele ya watu, unamwambia Shekhe, watoto walirudi shule. La haula. Ilikuwa siri, unatangaza kwa watu sasa. Nyumba landlord alifungua, unataka watu wajue umemsaidia. Unakumbusha mbele ya watu, hii amali kama hii Allah anachukia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, enyi mliamini nyinyi, msiharibu amali zenu kwa kukumbushia na kuudhi watu. Haujaona mtu anakuambia shekhe, vipi bwana, umelipa school fees, nyumba umelipa, watoto wamerudi shule, bibi alitibiwa. Ilikuwa ni siri, unataka kwa watu wote wajue kwamba umemsaidia. Amali kama hii alminna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa. Na leo ndio hivyo, mtu anakutangazia, anaweka hata kwenye status. Mtume anasema tusaidiane, tusitupane. Fulani nilimsaidia, unaweka risiti ya ile pesa ulimtumia kwa watu, watu wote wanaona. Yote jamani ni amali ambayo yawm alqiyama inakuwa ni habaan manthura. Nukta ngapi hiyo? Ya nne. Nukta ya tano ni nukta ambayo imetufungamana wengi wetu tuko ndani yake, nayo ni adhunub alkhalawat, madhambi ya siri. Madhambi ya siri, unajua hakuna mtu anakuona saa hiyo na simu yako unaangalia picha chafu za wanawake, hakuna mtu anakuona hapo kwenye mobile. Unaingia www.com, mambo mbaya, hakuna anakuona. Unatembea barabarani, hakuna mtu anakuona. Mwanamke akipita unamwangalia, watu wakiwa mbele, Sheikh Taqi. Ukiwa nje ya msikiti hapa, ukitoka nje akipita mwanamke unaangalia chini, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Watu mashallah fulani yakhaf, anaogopa huyo bwana, si haangalii wanawake huyo, lakini akiwa peke yake town kwenye gari anaangalia vizuri, mziki anasikiliza. La haula wala quwwata. Adh-dhunub al-khalawati inaharibu amali zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alhadithu sahih, anasema la ya'lamanna aqwamun min ummati ya'tuna yawm al-qiyama bihasanatin amthali jibali Tuhama bayda. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtapata kuwajua watu siku ya kiyama na alama gani? Ya'tuna bihasanat, watakuja na hasanat, thawabu nyingi sana. Amthali jibali Tuhama, mfano wa jabal moja Tuhama fi Makkah, jabal kabir, hasanat, sala wazaka wa qiyam al-layl wa hakadha. Fayaj'al Allah haba'an manthura, kisha Mwenyezi Mungu atakataa sala yake, amali yake yote hii. Mwenyezi Mungu anasema sitaki. Allahu akbar, nasallahu salama. Watasawwar, umeswali, umefunga, umehiji, umefanya kila kitu, siku ya kiyama unaomba sitaki amali yako yote hii, haba'an manthura. La hawla wala quwwata. Thuban radhiallahu anhu as-sahabi al-jalil akaambia Rasulullah, sif lana, tuambie hawa ni kina nani? Nani hawa? Tusije tukaingia kwa hii grupu mbaya.
Hawa wenye kupata hasara, almuflisun yawm alqiyama, almuflis alladhi yati yawm alqiyama bis-salah was-salah waz-zakah wal-hajj وقد شتم هذا وأكل مال هذا وضرب هذا وسفك دماء هذا وهكذا. Hasa Mtume anawaambia huyu mtu atapata hasara. Maswahaba ametuambia ni kina nani hawa? Mtume anawaambia sifa zao, isma'u. Asa innahum ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu Waislamu wenzenu. Wa min jildatikum, ni ndugu zenu katika iman na ni ndugu zenu katika nini? Katika damu. Ndugu yako katika Uislamu na ndugu yako wa damu, wa kabila yako, ukoo wako. Tunapenda sana sisi mambo ya mambo kabila na hiyo, ni ndugu yako mara mbili. Walakin Mtume anasema ikhwanukum wa min jildatikum wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun. Hawa watu haula yusalluna hatta fi salati al-layl, wanasali sala usiku. Allahu akbar! Wewe sala usiku si mchezo, qiyamul layl. Allah anawasifu kanu qalilan min al-layli mahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Afdalu as-salah ba'da al-maktuba salatu al-layl. Sharaf al-mu'min qiyamul layl, wanasali mpaka qiyamul layl. Lakini sikia sifa yao sasa, sikia bala yao. Walakin aqwamun, hawa ni watu idha khalau bimaharimillah intahakuha, hawa ni watu wakikaa mahali khalau khalawat, hakuna mtu anaona, wanamuasi Mwenyezi Mungu. Akitoka hapa Moyale akienda Nairobi town, hakuna mtu anamuona, anaingia baa anapiga glasi moja, hapa hakuna mtu anamuona, hakuna mtu amjua hapo, hakuna mtu wa kijijini, hakuna mtu amjua. Akisafiri kule nje anafanya zinaa akiwa peke yake kwenye gari. Fa aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Wallahi nakumbuka kisa kimoja cha muraqaba, watu ambao wanamuogopa Mungu. Kijana mmoja wakati Sayyidina Umar alikuwa na mmoja katika tabi'in anatembea fil badia, akampata kijana mmoja ghulam ra'il ghanam, anachunga mbuzi na kondoo. Umar akamfuata yule kijana, anataka kufanya ikhtibar, kumpima. Ambia ya ghulam, bila nashata, tuuzie kondoo mmoja. Anampima yule kijana. Yule kijana akamwambia, hii kondoo si yangu, mimi nimepewa kazi kuchunga. Umar akamwambia, wewe tuuzie, alafu mwambie mwenye mali kondoo ameliwa na mbwa mwitu. Mbwa mwitu aitwaje? Mbwa mwitu. Yai, amekuliwa na yai au amepotea. Ile kijana akamwambia, hapana, siwezi kufanya hivyo. Akamwambia tuuzie. Akamwambia, ana walighanam lisayidi, mimi na wakondoo wote ni huyo jamaa ametumiliki. Akamwambia wewe tu, anamjaribu kumlaghai, kumlazimisha. Yule kijana akakataa. Mwisho yule kijana akamwambia Saidina Umar, fa aina Allah, yuko wapi Mwenyezi Mungu? Tajiri yangu hata niona, mwenye mbuzi hata niona, lakini Allah. Fabaka Umar, Umar akalia machozi sana. Akamwambia tena unionyeshe tajiri yako. Alikuwa kana rajul mamluk, alikuwa ni mtumwa, slave. Akamwambia tena unionyeshe bosi yako. Akaenda kwa tajiri yake, akamwambia kijana, mimi nataka kumnunua. Akamwambia thaman, akampatia, akachukua pesa zile, akamwambia yule kijana, nimekuacha hur lillah fillah. Kalima hii umeniambia, natarajia Mwenyezi Mungu atakuepusha na moto wa kiyama. Fa aina Allah? Wewe unaposhika simu unaangalia uchafu, iulize nafsi yako, fa aina Allah? Unapotaka kufanya khiana, fa aina Allah? Ukitaka kufanya maasi, fa aina Allah? Iulize nafsi yako. Hakuna adu kama hii, hakuna maasi ile tunafanya ila hii. Wazee, yende ikawa Mwenyezi Mungu amekuja tukumbushane hapa. Miaka kadhaa iliyopita, mzee mmoja katika gari yake ana simu mbili. Ana simu yake moja ambaye kila mtu anaijua, akifika nyumbani anaiweka juu ya meza, haina hata password, watoto hata washughuliki nao, wameshaifungua mpaka wamechoka. Na kuna simu nyingine kwenye gari, hiyo simu ndani ina nabaun adhim, ina kisa huko ndani, mambo balaa. Yawm min al-ayyam, yule mzee ametoka kazini, amechoka, amekuja nyumbani, akachukua funguo ya gari akampatia yule mfanyakazi, akamwambia enda uoshe gari. Yule mfanyakazi akaenda akaosha gari. Alipomaliza kuosha gari, akiangalia chini ya kiti akaona simu. Akachukua ile simu akamletea mama watoto, akamwambia hii simu si ya mzee, Labda ni rafiki yake ameangusha kwa gari, mwekee. Mzee amelala baada lunch, baada dhuhur. Ile mama ameweka simu pale, anaendelea na kazi zake. Shetani akamwijia mama sasa. Anambia, unajua wanawake wana wasiwasi, angalia ile simu, labda ni simu ya bibi mwingine, labda kuna mzee ameoa bibi ya siri, ya right ingekuwa ameoa. Yule mwanamke akaenda akachukua ile simu akafungua ndani. La haula wala quwwata illa billah. Yale mambo aliona ndani ya zina, picha chafu, wanawake makahaba ambayo mzee yuko nao, ule mwanamke alianguka akapoteza, akazimia, pressure ilipanda, akapelekwa hospitali. Allah alimfichua siri yake. Allah yawm alqiyama anasema yawma tubla sarair, siku ambayo Mwenyezi Mungu atafuchia siri zetu. Mwenyezi Mungu amekustiri, hakuna neema kama sitr. Wallahi sitr Mwenyezi Mungu amekuhifadhi. Hizi madhambi ya siri unayofanya mimi na wewe tuache kabla ya Mwenyezi Mungu hajatufedhehesha mbele za watu. Mmoja anaangalia simu usiku, anachokora simu hizi picha chafu chafu, amekaa mpaka simu imeanguka, usingizi imemchukua. Mtoto wake mdogo anakuja anachukua simu, anambia baba, simu yako imeanguka, picha chafu baba anaangalia. Utakuwa na sura gani mbele ya mtoto wako? Mwenyezi Mungu amekustiri wewe, ni neema. As-sitr a'zam wa afdal wa ahsan neema. Usiharibu sitri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adh-dhunub wal-khalawat inaharibu amali zetu. Ndugu zangu katika imani, tuchunge sana yale mambo ambayo tunayafanya sisi katika siri na dhahiri ndio mbaya zaidi. Manake wengi tunapenda kufanya mbele za watu, sisi watu wa Mungu, watu wazuri. Giza ikiingia hakuna watu wabaya kama sisi. Watu macho yao ikipotea tunamwasi Mwenyezi Mungu. Ujue kwa Mwenyezi Mungu anakuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillah haithu ma kunt, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi maarufu, anasemaje? Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba Mwenyezi Mungu anakuona, na kama wewe humuoni Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakuona wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tuogope sana madhambi ya nini? Madhambi ya siri, balaa hii ndugu zangu inaharibu amali zetu. Nukta ya ngapi jamani? Nataka tuende pamoja. 16. 5. Ya kwanza shirki, ya pili karahia, ya tatu ria, ya nne ya nne minna, ya tano adhunub al-khalawat. Nukta ni ya tano. Nukta ya sita, maradhi ambayo vile vile ni kansa. Maradhi gani? Na anajua maradhi ambayo inasumbua Waislamu siku hizi. Maradhi gani? Alhasad. Unajua hasad? Hasad. Hiyo hasad leo kila mmoja akisikia fulani, watu wengi wakisikia fulani ameneemeshwa, roho yake inasikia mbaya, hata anakosa usingizi. Akisikia fulani amenunua gari, usingizi unaruka. Kwa nini amenunua gari bwana? Akisikia mtoto wake amepita mtihani, kwa nini amepita mtihani? Akisikia fulani ana afya ana afya yake nzuri, kwa nini hakui mgonjwa huyu mtu? Maradhi ya hasad. Unajua hasad? Unamjua hasidi? Waswahili kule kwetu wanasemaje? Hasidi ana nini? Hana sababu. Na ni kweli hana sababu. Kuna visa viwili. Mombasa kuna vijana hawa wamekwenda Saudi Arabia kufanya kazi. Vijana wetu wanakwenda kufanya kazi Saudi Arabia. Mmoja alikwenda kule akafanya kazi miaka miwili akapata pata pesa akarudi Kenya. Aliporudi akanunua gari. Gari ndogo Toyota. Hasa vijana unajua ile ujana na nini, akawa anapita pale mtaani, vijana wamekaa, unajua Mombasa watu wanapenda kukaa maskani. Unajua maskani? Kaa kwenye mawe pale, kahawa kahawa kule Mombasa. Jamaa anapita na gari watu wamuone. Kila saa, jamaa asalamu alaikum. Watu washangaa, wa alaikum salam, anapita tena. Anataka watu wafanye nini? Waione ile gari. Basi mwisho akaja akasimama kama jamaa bana gari imenunua imetoka Saudia, vijana wakafanya hata mimi pia nataka niende kule, kama mambo ni hivi, mimi pia nataka nikafanye kazi nirudi niwe hali nzuri. Sasa wale vijana wenzake wote wakafurahi, gari nzuri, mashallah, kazi nzuri. Kuna jamaa mmoja katika group, kijana ana maradhi ya hasad, hajaongea kitu, amemwangalia amenyamaza tu. Basi wale jamaa walimsifu, yule jamaa kaondoka na gari yake. Yeye yule hasidi sasa, yule hasidi anawaambia wale wengine, au jamaa gari ni nzuri, Lakini sura yake na gari haiendi pamoja, haifanani. Sura yake na gari haifanani. Mwenyezi Mungu ameridhika kumpatia, wewe ni nani kukataa? Mahasidi ni watu wa ajabu sana. Hasidi ni mtu ambaye anataka neema ikuondokee hata kama imsaidii. Miaka ya nyuma kulikuwa na jamaa mmoja maarufu bil hasad, anajulikana katika hiyo mji kwa hasad. Yule kiongozi wa pale, yule amir ama mfalme alikuwa anamjua huyu jamaa na maradhi ya hasad. Siku moja akawaita ule hasidi na jirani yake, jirani yule hasidi, waje kwa mfalme. Mfalme akamwambia ule hasidi, nataka nikupatie zawadi. Sikia kisa, nataka nikupatie zawadi. Nikikupatia farasi mmoja, nitampatia jirani yako farasi ngapi? Wawili. Nikimpatia nyumba moja, nitapatia jirani yako ngapi? Mbili. Wewe chagua unataka nini? Yule hasidi akakaa akafikiria, huyu jamaa atafaidika nikimpa nyumba mbili, farasi mbili, ngamia mbili. Akamwambia, sikia mfalme, wewe nitoe macho moja. Simeelewa story? Nitoe macho moja. Alafu ule jirani afanye nini? Atolewe macho ngapi? Mbili. Hiyo ndo kazi ya mahasidi. Kazi yao ni kutaka neema ya mtu. Na Mtume anasemaje? Alhasadu yaakulu alhasanat kama yaakulu an-nar alhatab. Hasad inakula hasanat, amalu salih, kama vile kuni inavuliwa na nini? Na moto. Kuni kora inavuliwa na nar. Kora mnajua nini? Hamjui kora? Mwambie kora. Kuni inavukuliwa na moto. Unaswali, unafunga, wewe roho yako inauma. Hii ni kisa ambayo mimi nimeshuhudia. Kule Nairobi iko jamaa mmoja tunamjua sisi, yeye hakusoma sana. Mtu amejahil, hajui mambo mengi ya dini wala dunia. Lakini ajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia mtoto dhaki, ana akili sana shule. Na yeye ana rafiki yake mmoja, huyu mtu ambaye ni jahil, ana rafiki yake mmoja kila kitu anamshauri, lakini huyu jamaa ni hasidi. Lakini yeye huyu jahil hajui. Sasa mtoto wake huyu jahil na huyu ambaye ni msomi walikuwa wanasoma shule moja. Sawa? Ule mtoto wa yule jahil akapita form 4, akapata A. Sasa ule jahil mshauri wake mkubwa ni nani? Yule jamaa mtoto wake hakupita mtihani. Nasikia bwana? Jahil mtoto wake ana akili, na yule msomi mtoto wake ni mjinga shule, hakupita mtihani. Sasa huyu jahil anakuja kumshauri huyu rafiki yake ambaye ana akili kuhusu mtoto wake, akamwambia mtoto wangu amepita mtihani, nataka aende university, anataka kuwa daktari. Huyu mzee hasidi, mtoto wake amefeli mtihani, hataki yule mtoto asome. Akamwambia rafiki yake, huyu mtoto wako hawezi kuwa daktari. Na yule mzee maskini mjinga hajui, akamwambia kweli? Huyu mimi nimemuona tangu mdogo, kazi ya carpenter, seremala ndo kazi yake mzuri. Mtoto apata A, aende akachonge mbao. Ule mjamaa akaona rafiki yake anamwambia ukweli, kwa sababu hakusoma yeye. Basi akaenda akashauri watu, akaambia bwana, usifanye mtoto bana amepata A, wacha akasome medicine Nairobi University. Story haijaishia hapo. Yule mzee baadaye wajomba zake na marafiki zake wakamwambia hapana, usimsikilize huyo, mpeleke mtoto akasome. Kijana akaenda university, akasoma mpaka amekuwa daktari. Kuna wakati yule kijana alikwenda akasoma akawa daktari mmoja katika hospitali kubwa hapa Nairobi. Sitaki kutaja hospitali gani. Yule mzee hasidi baada ya muda alikuja akapata maradhi ya moyo, cardiac. Akapelekwa hospitali kwenda kutibiwa. Ndugu Waislamu, unajua ni nani alikuwa anamtibu? Yule kijana ambaye alikuwa anataka chonge mbao ndio alikuwa daktari wake. Hasad ni maradhi mabaya sana. Wewe ridhika na kile alichokupatia Mwenyezi Mungu, utakuwa tajiri kama yuko. Mtume anasema irdhi bima kasama Allahu lak takun aghna an-nas. Ridhika na alichokupatia Mwenyezi Mungu, utakuwa hakuna tajiri kama wewe. Alghina ghina nafs. Wewe ukimwona mwenzako ameneemeshwa usema alhamdulillah ya Rabb, na mimi nipatie kama hiyo au nipe ahsan kushinda hii. Ibn al-Qayyim al-Jawzi anasema Kila mmoja wenu ana maradhi ya hasad, sote tunayo. Tukisikia ni fitri ya wanadamu. Lakini yule ambaye ni aqil, mwenye akili, akiona maradhi ya hasad inakuja, ameona neema, anasema bismillah, mashallah, Mwenyezi Mungu ambariki, amzidishie na mimi ya Rabb, nipatie nzuri kushinda hii. Hiyo ndio dawa ya maradhi ya hasad, kuwatakia watu mema, kuwaombea mazuri, ndio ndio ile maradhi. Na wewe kubwa kabisa, ridhika na kile alichokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si turidhiki, tamaa inafanya tunaingia katika hasad. Wewe ukisikia fulani amenunua gari, wewe pia unataka gari. Kwa nini fulani ana gari? Utakwenda utaiba, utanyang'anya, utadanganya ili uwe na gari kama hii, kwa sababu ya kushindana, kwa sababu ya hasad. Mbili za mwisho inshallah, zipo nyingi lakini nitataja mbili kwa sababu ya wakati. Nukta hii inaitwa at-ta'alli ala Allah, ni mtu kuchukua kazi ya Mwenyezi Mungu. Vipi? Ni mtu kujiona kwamba yeye amekuwa ni mtu wa Mungu sana, amekuwa mcha Mungu sana, mpaka anawadharau watu wengine. Anaswali sana msikitini, anafunga mpaka anaona watu wengine hawafai, yeye ndo ako na funguo za janna, fulani fil janna, fulani fil nar, wa iyadhu billah. Na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuhusiana na Banu Israili. Enzi ya Banu Israili kulikuwa na watu wawili. Hawa watu wawili, mmoja alikuwa ni abid, alikuwa anafanya ibada, na mmoja ni asi, anamuasi Mwenyezi Mungu. Huyo abid kila wakati anamwambia fulani, ittaqillah, muogope Mungu, utruk maasi, wacha maasi. Na kila wakati anampatia nasiha mwenzake awache, kwa sababu anafanya ibada. Na yule jamaa ambaye ni asi, anafanya maasi, akiambiwa aache maasi anasemaje? Utruk ana wa rabbi, niache mimi na Mola wangu. Hasa huyu jamaa anafanya ibada akakasirika siku moja, akamwambia wallahi Mwenyezi Mungu la yaghfir, hata kusamehe, hata kusamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min fawqi sab'a samawat akakasirika, akasema man dha alladhi yata'alla alayya, ni nani huyo anayechukua kazi yangu mimi ya kusamehe, ya kuna nini? Kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anajua nani ataingia peponi, yeye ndo anajua nani ataingia motoni, yeye ndo anaongoza. Mtume anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu mwenye kuongoza, sio wewe. Na hii ni tabu watu wale multazimin wenye kufanya ibada. Wakati mwingine shetani anakuingiza maradhi ya ujub, unajiona kwamba wewe sasa mimi nimeswali sana, nafunga sana, nasaidia maskini, hawa watu wote hawa mimi siwezi kunini, hawezi mimi, yani wewe uko juu. Siku moja na nawapa kisa ile mfahamu. Moja katika msikiti wetu kuna vijana mtaani kule walikuwa waizi, wanaibaiba sana. Moja katika mitaa kule Nairobi. Sasa kijana mmoja Muislamu alikuwa mwizi, anaibaibia watu, anapiga watu kabari, mpaka alianza kufika kuiba na bunduki. Huyu kijana, baadhi ya vijana wa da'wa wakamfuata, wakamfanyia da'wa, wakamerudi msikitini, Mungu anasamehe madhambi hivi na hivi. Kijana akakubali kurudi msikitini. Siku hiyo kijana amekuja baada ya salatu al-asr, anataka kuingia msikitini kurudi kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya wazee wanajua katika msikiti wanapenda kukaa nje ya msikiti. Unajua wazee baadhi yao wanapenda sana kusengenya sengenya watu na kuongea ongea. Sasa yule kijana anajulikana ni mwizi, lakini anataka kutubia. Sasa wale wazee wamekaa pale, walipomuona wanakuja wakanyamaza. Yule kijana akaingia chooni, anataka kuingia chooni, atawadha, ingia swali. Sasa alipoingia chooni, wale wazee wakaanza kuzungumza, ah, leo kuna amani bwana, viatu zitapotea tu, mwizi amerudi msikitini. Kumbe yule jamaa anafanya nini? Anawasikia. Allahu akbar. Kijana alikasirika, alitoka chooni, akapiga mlango, akawaambia wale wazee, kama janna ni yenu kaeni nao, jahannam niachieni mimi. Akaenda zake. Wewe ni nani wewe kujifanya wewe umeshajitakasa kwamba wewe umeshafika kila mahali, unangoja kuingia janna? Wengine wanafikiria kuna funguo za janna. La wallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza anayemtaka na atasamehe, na janna tutaingia kwa rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa sababu ya amali zako. Ikiwa mtume anasimama usiku anaswali mpaka miguu yake ile miguu inafura. Aisha ambia Rasulullah, unasimama usiku mpaka miguu inafura.
Na wewe Mungu ameshakusamehe madhambi yaliyotangulia yatakayekuja. Mtume anamwambia afalam akun abdan shakura, je, mimi sifai kuwa ni abda mwenye kumshukuru? Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam huwa fi sijda ana yasjud, madha kana yaqul? Ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume na mwenyewe anamuomba Mwenyezi Mungu athabbit qalbi yake katika dini. Wewe ni nani? Umeswali swala tano, umefunga, umekwenda umra, haji kidogo, basi wewe ni taqi. Sasa unakaa fulani huyu katika sisi tagia janna, huyu Mungu hawezi kumsamehe. Mtu anasema hivyo. Ile madhambi huyu jamaa amefanya, sioni kama Mungu atamsamehe huyu. Wewe ni nani? Ikiwa Firaun angemuomba Mwenyezi Mungu maghfira, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Jibril alayhi salam anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, lau raaitani, lau ungeniona adufu turab ala fami Firaun, ungeniona namziba namshindilia namuingiza mchanga Firaun kwa mdomo wake, ili Mungu asimrehemu huyo mtu. Mtu alijiita Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu anaweza kumrehemu huyo, ikiwa Mwenyezi Mungu anamwambia Musa na Harun, mitume wawili anbiya, idhhaba ila Firaun innahu tagha fakul lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Mitume wawili wanakwenda kwa nani? Kwa Firaun. Man huwa Firaun? Fahashara fanada faqala ana rabbukum al-a'la. Huyu alijiita Mungu. Fakaifi yule ambaye huyu amesema ana rabbukum al-a'la, fakaifi yule ambaye anasema subhana rabbiyal a'la? Kwani tutajifanya sisi tumeshatakasika, sisi ni wacha Mungu sana, tuna madharau wengine, tuna Mwenyezi Mungu hapendi amali kama hii. Mwenyezi Mungu anaharibu. Aliharibu amali ya jamaa, akamuingiza motoni, akamsamehe huyo. Nukta ya mwisho ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, naye ni jambo zima la bid'a. Unajua bid'a? Nani anajua bid'a? Uzushi. Uzushi katika nini? Katika dini. Jazakallahu khair. Na anajua hadithi ya bid'a? Hadithi ya Aisha, na amehifadhi, atusomee. Naam. Kullu bi ya Aisha, kullu bid'atin dalala, hadithi ya sahaba mwingine. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fahuwa rad mardudun. Allahu akbar. Dini imekamilika. Dini ilikamilika lini? Uislamu vijana, dini ilikamilika lini? Siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya Jabal Arafa, Mtume kwa Jabal Arafa, Jibril anashuka na aya gani? Nani anajua aya? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Hii aya iliposhuka kwamba leo tumekamilisha dini, mmoja min al-yahud alisikia aya, madha qala, alisema nini? Alimwambia Sayyidina Umar, wallahi law nazzala hii aya lana, ingeshuka kwetu, latakhadhna hadha yawman idan, law hii aya ingeshuka kwetu sisi tungeifanya siku hiyo ni siku ya Idi. Umar akamwambia hii ni siku ya Idi na ni siku ya Arafa, ili siku ya Ijumaa, siku ya Arafa. Dini imekamilika, hakuna ziada wala nuksani. Hasa mtu akileta ibada nyingine ambayo hakufundisha Mtume, Mtume anasemaje? Atafanya nini? Atarudishiwa mwenyewe. Yaum al-qiyama. Mimi sitaongelea bid'a gani, na waeleza tu bid'a hatari zake. Yaum al-qiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema umma wake watakuja katika haudh. Unajua haudh? Na unajua haudh? Inna atainaka al-kauthar. Haudh ni ile mahali kwa lugha ya Kizungu inaitwa pond, kwa kikwetu inaitwa lugha yetu hapo birika la maji. Sasa birika la maji unafahamu inaitwa mahali maji imekaa gala hiyo maji ndani yake, hiyo maji Waislamu watakuwa wanapita, Mtume na anachukua na wapatia. Hiyo maji ni ahla min al-asal, ni tamu kuliko asali na ni nyeupe kuliko nini? Maziwa. Na yeyote anayekunywa hiyo maji hatusikia nini? Kiu abada. Watu wanakuja kunywa wanapewa. Hasa kuna malaika wamesimama pale wanawazuia watu wengine, watu wengine nyinyi ingieni mkunywe, nyinyi hapana. Na ni Waislamu.
Mtume anauliza, kwa nini mnawazuia hawa watu na umma wangu? Mtume anasema bu'dan suhkan, bu'dan suhkan, wanasogezwa, katazwa kuingia. Mtume anauliza, kwa nini mnawazuia? Malaika Jibril wale malaika, wewe hujui wewe Muhammad, hawa watu walifanya nini? Walizidisha katika dini baadaye kuondoka. Ahlul bid'ah. Na hatari ya bid'a ni kwamba bid'a ukifanya wewe unaonesha kwamba mtume hakufikisha risala. Wewe na shekhe wako na baba yako ndio mnajua dini kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hatari ya bid'a. Ukifundisha kitu ambaye mtume hakufundisha, maana yake nini? Maana yake unajua zaidi ya mtume. Na wewe ukisema unajua zaidi ya mtume, si ni kufri? Mtume anasema taraktukum ala albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Taraktukum ala albayda, mahajjatu albayda, nimewacheni nyinyi katika njia nyeupe, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana. Very clear, dini iko very clear. La yazighu anha, hapotei mtu akatoka katika njia, ila halik, isipokuwa ataangamia. Nimewachia vitu viwili, kitabu Allah wa sunnati, alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin min ba'di, uddu alaiha bin nawajid. Hii dini imekamilika bwana, usiongeze ya kwako. Haya yenyewe ambayo ametufundisha mtume hatujafanya, tunaongeza mengine. Wala sitawapatia mifano ya bid'a, kila mmoja anajua. Na ukitaka salama yako, ikija kitu hujui, uliza, ametufundisha mtume na ametufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefahamiana? Kwa hiyo bid'a ni mojawapo katika mambo yenye kuharibu amali zetu. Unakuja na amali za bid'a, Mwenyezi Mungu anakuambia amali zako zote nini? Mardudun. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa fahuwa rad. Man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fahuwa rad. Kwa ndugu zangu katika imani, nafika mwisho wa muhadhara. Hizi nukta tuchunge, tuangalie, tusiangalie wingi wa amali, tuangalie vipi tutafanya nini, tutaweza kuhifadhi amali zetu. Mtume anasema khairul a'malu adwamuha wa ilayhi wa in qalla, bora ya amali yenye kudumu ya sunna ambayo imethibiti kuliko amali nyingi ambayo haikuthubutu, inaharibika, ina ushirki ndani, ina ria, ina taali na mengineyo tuliyotaja katika muhadhara. Kwa hiyo katika imani, ikiwa nimesema sawa nimetokamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa nimekosea ni nuksan na dhaaf na taksir ya kibinadamu, ende ikawa nimesema maneno kimakosa, mimi ni mwanadamu, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asamehe, na ikiwa nimesema sawa ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote katika mizani hasanati yetu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu, atufufue katika zumara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atusamee madhambi yetu na waepushe wazee wetu na sisi na waliotangulia katika salaf wema na adhabu al-qabr na fitnatul qabr, na atuepushe na adhabu yawm al-qiyama, atuingize fi al-janna bighairi hisabin wala iqabin. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee na wapatie watoto wetu na ndugu zetu na madada zetu.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.